Kutoka kwa historia ya Truphena, what I've learned is that Kenyans wanakuanga pamoja, politicians ndio huleta shida, politicians ndio huleta shida, cause I happened to be in kwa live yake and I realized, unaona Senior Coach ametuma hapo ka gift, Akinyi ametuma gift, Ole Kizito ametuma gift, Mogaka ametuma gift. Everybody from all parts of Kenya, they were appreciating her. So meaning politicians ndo tuletea mashida huku. Without politicians tunakuanga tumeishi poa. So it's an appeal and over 1 million people walikuwa wamestream live. Live.
Governor Mutahi Kahiga joined Nyeri residents to support Truphena Muthoni's attempt to break her own world record by hugging a tree for 72 hours. Director, kuna hiyo video? However, wase walikuwa na mixed reactions about this particular situation. Honestly, this is just joyriding in fame because the least ungefanya hata ni kuambia huyo mtoto, what have you done? Umesomea nini ama what do you want to do? Let me offer you a job. But sasa vitu kaa hizi zinafurahisha leaders, leader mzima anaenda kupigwa picha asupport mtoto ana hug mti badala asupport huyo mtoto kupata kazi ama hata kuangalia. Leo nitakasirika hadi show ishe.
I believe in raising awareness, but now as a leader, hii awareness unaitumia kufanya nini?
Exactly.
Kwa CBD yenu mko na miti pale watu wanaweza kaa chini wapigwe pigwe na shade. Nairobi hakuna miti. CBD hakuna miti yenye unaweza, iko miti but pale unaweza sema ukae chini na upumue.
Hakuna. Hata usimame tu juu ya jua hakuna.
Jeevanjee unaweza lala uamshwe na shonde, but the reality is tunafanya tu vitu because tunaweza fanya. Uko na time unaweza tokea unataka kusupport Gen Z. This is not the way. Is the what the girl doing noble? Would it have still happened even without them taking a picture with her? Absolutely.
Let me ask, hii mambo ya sijui ku break record, wasa ulipwa?
Ni hiyo tu recognition unapatia kwa hiyo certificate.
Okay, me, I won't talk about the leaders because mshasema kila kitu huyo governor, but nafikiria huyu mdem like 72 hours. Like life yako yani ina is worth that ka certificate.
Ni kama mtoto.
Hata kama ni mtu kwanza mzazi wake ako wapi? 72 hours umekaa hapo ama udem anadishi. First of all.
At least At least si kitu ati like utafeel kani crime itakupea stress. So nda kuhug mti for 72 hours, get recognition.
Natalie, mimi naangalia life yake like akitoka hapo alafu because hujadishi hujakuwa hujatoka hapo umesimama the whole day.
Probably analishwa akiwa amesimama kwa hiyo mti.
Hiyo ni 72 hours ni how many days?
Siku tatu.
Siku tatu. Hapana, seriously. Uange kwa mtoi wangu bedhe ama sister yangu nimwambia bedhe, hii ni ufalo una do.
Me honestly,
Just because you want a picture na hiyo certificate or umebreak your record. Z.
But it's an opportunity Kwa sababu mtu mwingine atatry kuibreak, mwingine aibreak, and then hopefully itakuwa financial.
To do what?
Inaweza kupatia, inaweza kuwa kamlango ama kawindo.
Endeavor.
Sikia, sikia.
Na jana alinyeshewa.
Abu alafu utoke hapo na pneumonia.
Si wachane na pneumonia utoke peke yako, as in unapeleka
Because of certificate. Let me tell you, kuna hii siku ile siku ya COVID kuna ma DJ alikuwa anafanya hizo 24 hours to 48 hours. Test to me ama DJ ni mabishi yangu. Hakuna kitu iliwasaidia.
Si foolproof.
Hakuna. Hakuna.
Ni unajaribu tu, saa zingine pia bet uungue.
Sasa wewe pia hata herivo ana try kuliko kukaa kwa nyumba umeng'edhia una watch huko ma vitu zenye zimake. This is just creativity.
Attention is currency, especially in the times tunaishi. Attention is currency. We can agree on that much.
It is, it is.
So whatever she decides to do with the popularity of whatever she does, ameongelewa bits and bars. Show kubwa.
At least ametry kufanya kitu different.
Millions of viewers regularly. Mtu amesema acha niende niangalie Truphena, atapata maybe another 200 follows. Kesho anauza adverts.
Also followers for your life.
Even aside from the
And then uko na more followers, uko na reach. Kwa hivyo mtu akitaka kuadvertise biashara yake, hiyo ni kadhaa umeweka kwa story. Thao mbili umeingiza kwa feed.
Also, uto tu nini? Tu politicians tunaenda kumsupport. Of course wanaweza mpatia kathao tano, kathao kumi.
But that's part of the problem. That's hiyo mapolitician tupea pesa is part of the problem.
Natalie. Mimi nasema hizi attempt
Wacha juu ni mtoto anahitaji hiyo 5,000.
Natalie,
Politician juu anatafuta clout.
My point is hizi attempt si mbaya, but kama attempt inaweza risk life yako, because I can't imagine for 3 days mtu amesimama hapo, jana nasikia alinyeshewa au kuli vifiti, Anaenda choo aje 3 days?
Anakula. Analishwa. Kwa nini aende?
Si ako nje, si anafanya tu vitu zake hapo.
Ni three days, kaza.
Sikia sasa.
Mwezi binadamu hawezi kufa na siku
Sikia sasa.
Unafanya nika ukienda road trip kuna choo unasimamianga.
tatu.
Nikienda road trip siwezi enda road trip for 3 hours kama sijaenda choo. 3 hours. Hii ni 3 days.
Utaenda nje, wacha kusema choo.
Hii ni 3 days.
Cha kwenda nje.
Mimi nikifika Naivasha siku nifike Nakuru naambia dere simamisha, lazima niende.
Then wewe uko na shida, enda hosi. Si 3 hours huwezi kaza.
3 days, 3 days ni abnormal.
Unaweza kaza 3 days.
Bedhe kama uendi choo 3 days, bedhe uko na shida enda
Kama ukuli. Kama ukuli, kaza.
Oh God. Eh?
2 minutes to go. Here we are in Nyeri County. Iko fiti. Sharaha. Watu ni wengi. Watu ni wengi. Nani huyo? Eh? Watu. 23 minutes. 23 minutes. 3 days. 4.3. 4. Namwongelesha. Woo! Hey. Nani hao? Nani hao? There she is. 1 minute to go. The course is getting. Hey! Hey! There she is. Cheer her, mama. Oh!
Jamani, nimetoka live. Samaheni, hapa hakuna uwezo wa kwenda live tena. Ni mbaya zaidi hiyo.
9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Woo! Woo!
Hata sijui simu yangu iko wapi.
Anaingia huko, anaingia huko.
Anaingia huko. Ay.
Ako ndani?
Gari yangu iko wapi tena?
Tuingere.
Tunake yako thiĩ.
Watakusumbua.
Twende Golf Club. Si unajua pale Golf Club iko? Eh? Unajua?
Unafeel aje mama? Tuko live.
Thank you guys for supporting us. Truphena Muthoni, 72 hours of hugging the tree.
Imagine. Imagine.
We're so happy. Thank you, Baby Top, for supporting us. Thank you guys.
We did it. We did it.
Because iko on.
Yeah, iko. We are very live and recording.
Guys, you're so happy. Thank you.
People are following us now.
Hugging a tree can literally recharge your nervous system and expand your aura, not metaphorically, biologically.
electromagnetically, and energetically. When you hug a tree, you're making direct contact with one of the most stable bioelectrical systems in nature. Trees are grounded deep into the earth, constantly channeling electrons upward, while also absorbing sunlight, water, and atmospheric charge. Your body, made of conductive water and minerals, begins to entrain with that energy. Your heart rate slows, cortisol drops, and your nervous system shifts from fight or flight into parasympathetic calm. This is when your electromagnetic field, the one your heart emits, becomes more coherent, more expansive, and more magnetic. Studies have shown that contact with trees releases phytoncides, plant compounds that boost immune function and reduce stress hormones. But beyond the biology, something deeper happens. Your energy field aligns with a rhythm older than civilization itself. People feel your presence more. You feel more alive. That's not a hippie talk. It's physics, breath, biology, and grounding. So, the next time your energy's off, touch something ancient.
Go hug a tree. Now, in order to really understand that, this is not a silly expression. If you think about what a tree is, and trees communicate with one another, trees are grounded deeply into the soil. And the information they get, everything they need comes from the soil, and it goes, look how high it goes. But the energy that is given off by a tree when you hug it is an energy that goes into you. I love it when I see somebody hugging a tree. I know that they know something that most people don't. Good, good grounding energy. And we all, God, we all need grounding in the worst possible way, because we just go way off, half-cocked. Try to feel it. You probably won't feel anything, but imagine that you are feeling something. Just hug a tree and feel the roughness of the bark and so on. It'll make you feel good. It's good. And if more of us did that, then people wouldn't be laughing at you and saying, oh, well, there's nothing derogatory about that. These people understand, and they're in tune, and they're grounded. The people who are fly off the handle and put you down and say awful things, they're not grounded. Don't give them too much energy because it'll just bring you down.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda, so kanapenda toto chupa na haga nono.
Madam nakudai, umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lai zimenice.
Mkono moja mbele, ngine iende rembe, baila, baila.